Bwana Yesu asifiwe. Yatosha kusema kwamba chunga sana kinywa chako, kwa sababu yale maneno ambayo unayajitamkia kila siku ndiyo matokeo ya maisha yako. Kama kila siku unajitamkia maneno ya kujikatisha tamaa, maneno ya umaskini, maneno maovu, hayo ndiyo matokeo ya maisha yako, na hii haipingiki kabisa. Na kama unajitamkia maneno ya kujipa moyo, maneno ya matumaini, maneno ya kuamini kwamba ipo siku utashinda, hayo ndiyo yatakuwa matokeo ya maisha yako. Kumbuka Yesu alitamka maneno haya, kila mmoja atahukumiwa sawasawa na maneno yake. Kwa hiyo hili jambo lipo kabisa kabisa. Kumbuka wanadamu tumepewa uwezo wa kutamka maneno na yakatokea. Hili jambo naloliongea leo nimelithibitisha kabisa mimi mwenyewe. Nimelithibitisha kabisa. Katika mji wetu leo kulikuwa kuna kamvua kananyesha, ni mvua ndogo sana. Nami nilikuwa nimetoka kusikiliza somo la maombi ya kutamka. Basi nikasema ngoja nifanye majaribio kupitia haka kamvua kadogo. Nikayamuru ile mvua ndogo, nikaiambia kwamba ongezeka ukamwagilizie bustani yangu, ukailoanishe bustani yangu. Nikatamka maneno hayo, na baada ya muda kidogo mvua ikakatika na jua likawaka, jua la wastani likawaka. Kupitia jua lile kidogo moyo ukaanza kuvunjika, lakini nikajipa moyo, nikaamini moyoni mwangu kwamba ili jambo limekwisha kutokea. Nikaamini kwamba mvua itaonyesha kwa mapenzi ya Mungu. Kisha nikaingia ndani, nikaendelea na shughuli zangu. Baada ya muda kidogo tu, mvua ikaanza kunyesha tena. Kumbuka jua lilikuwa limewaka likaashiria kabisa mvua imekatika. Lakini baada ya muda kidogo mvua ikaanza kunyesha taratibu. Kisha nikasema, unaona, nikajisemea moyoni kwamba ona muujiza wa Mungu. Kisha nikasema tena mvua ongezeka. Mvua ikaongezeka kwa spidi kuliko hata ile ya kwanza. Yaani mvua ambayo ilinyesha mara ya pili ilikuwa na spidi kubwa kuliko hata ile ya kwanza. Sasa jifunze kitu hapo. Kuna muda unaomba maombi, unapitia kipindi ambacho kitakukatisha tamaa. Mimi nakwambia kitu, jipe moyo, amini Mungu yupo, amini Mungu anasikia maombi. Kama mimi ningekata tamaa kwa lile jua lililowaka, basi kungekuwa na matokeo mengine. Kwa kuna kipindi utaomba, utaona kana kwamba maombi yako hayajajibiwa. Mimi nakwambia kabisa, jipe moyo, maombi yako yamekwisha jibiwa. Amini kwamba maombi yako yamekwisha jibiwa tokea zamani. Kwa kisa changu hichi nimejifunza mambo mengi sana. Mungu kanifundisha vitu vingi. Usikate tamaa. Niliomba mvua iongezeke, lakini jua likawaka. Kama ningekata tamaa, mambo mengine yangeendelea. Lakini kwa kuwa niliamini moyoni mwangu, japokuwa kuna hofu ilikuja, nikaikemea ile hofu ilikuja, lakini nilikemea kwa jina la Yesu na ikaondoka. Ngoja nikwambie, kwenye maisha yako unapotaka kufanya jambo lolote lililo la kiimani, huwa kuna hofu inakuja. Ikemee kwa jina la Yesu, na hiyo hofu itakimbia kabisa. Muombe Mungu akusaidie kuamini. Ndicho kitu ambacho nilimwomba Mungu wangu. Kwa niwaambie ndugu zangu, maneno ya kutamka huwa yanatokea kabisa na yanatokea. Kitu unachokitamka kinatokea. Kwa hiyo chunga sana kujitamkia maneno ya ovyo ovyo kwenye maisha. Mama, chunga kumtamkia mtoto wako maneno ya ovyo ovyo, yatakuja kumtokea hayo.
Kwa hiyo ndugu zangu, jifunzeni sana. Mimi nimelihakikisha, nimelithibitisha, na kama unataka na wewe ulihakikishe, jaribu. Waweza kuambia upepo uongezeke na ukaongezeka. Amini hili.